Chairman yetu Mr. Indocha. Baadaye Indocha amepata hizo taarifa, ametuita wote, tumekutana hapa kumwona, tumeona, tumezunguka nyuma, tumemkuta marehemu na tumeona kwamba imevuruga yote ndani. Ndio hapa tumeanza process ya kwenda polisi na kuita polisi watusaidie. Nguo ya Mungu na hela kidogo ambayo ilikuwa ya sadaka.
Baya lililofanyika hapa katika msikiti huu, tunatoa pole nyingi sana, lakini tunawaahidi serikali tutawatafuta hawa wahalifu waliofanya tukio hili ovu. Hii ni tukio ovu, tukio baya, tukio ambalo halina afya kwa jamii. Tutawatafuta, tutawasaka popote pale walipo na tutawachukulia hatua stahiki. Na vile vile tunatoa pole kwanza kwa ndugu wa marehemu ambaye ameuawa kikatili katika eneo hili, ambaye alikuwa katika shughuli zake za ulinzi. Amekuwa akifanya shughuli zake za ulinzi hapa kwa kipindi kirefu, takriban miaka 10 anafanya kazi zake hapa kwa uaminifu mkubwa, lakini wameweza kumuua kikatili. Sisi serikali tuko tayari kuungana nanyi kuhakikisha kwamba tunarudisha gharama iliyopotea. Pamoja na kwamba mmesema gharama ni ndogo sana, basi hakuna shida, sisi serikali tuko na ninyi bega kwa bega. Kwa lolote tuko tayari kushirikiana nanyi na kurudisha gharama iliyotokea katika eneo hili. Poleni sana, na tunawaahidi kuendeleza ulinzi na usalama wetu katika mkoa wa Shinyanga na katika wilaya hii ya Kahama. Ulinzi utaendelea kuimarishwa, matukio haya yasitokee tena, sio hapa tu na matokeo na maeneo mengine. Poleni sana.
Tukio la kwenda kufanya ujambazi na kuua ni tukio ambalo kwa dhati hata Mwenyezi Mungu hapendi. Kwa hiyo ni waase wananchi waache tabia hiyo, na serikali kama walivyosema watachukua mkondo wao, na hawa naamini watapatikana kwa nguvu ya Mungu na kwa ushirikiano. Niwaombe waumini na viongozi wa msikiti mtoe ushirikiano kwa serikali.